Khadija Kopa ameweza kuweka wazi kuhusiana na swala zima la bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu ambaye ni mtoto wake. Na hivi baada ya yeye kuwaona hawa watu wawili wakiwa wanaagana airport na bwana mkubwa kuelekea London pamoja na Jux, akiwaelezea kwamba hawa watu kiukweli wanapendana, ila familia sasa ya Diamond Platnumz sijui huwaga mnafeli wapi. Nyie hamumtaki mtoto wangu, ila mtoto wenu kutwa kutwa na mtoto wangu. Kaeni chini na mtoto wenu kisha muendelee kumfunza zaidi, huenda anaweza kuwaelewa, lakini nyie mnatumia bra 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 na ndio maana hawaelewi. Na msichokijua, Nasibu ameshikwa na penzi la Kizanzibari, hawezi kuchomoka. Wangapi ameweza kuishi nao lakini hakuweza kudumu nao, na wengine ameweza kuzaa nao lakini mpaka leo hii hakuweza kuwaoa. Lakini mtoto wangu mimi ameweza kupata nafasi kwa bwana mkubwa Nasibu. Nafurahia kwa upande wangu, lakini naichukia familia yenu kutokana hakuna upendo kati yangu ya mimi na nyie. Hivyo mimi kwa upande wangu nafurahia hili penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na Mungu anawabariki kila siku. Kazi kwenu maathidi, msiokuwa na haya, msiojua vibaya, kutwa kumsimanga mtoto wangu na kumsema vibaya. Lo salale, embu acheni unafiki usiokuwa na tija. E bwana, huo ndo ujumbe ambao aliweza kufunguka bibi huyu Khadija Kopa kuweza kutoa kijembe kumwelekea bibi Mama Dangote na familia yake yote kwa ujumla. Na tunakumbuka kwamba bibi Zuhura bwana hapendwi na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, ila kwa upande mwingine Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati sana kwa bibi Zuhura, kwa sababu tuliweza kuona usiku wa jana wakiwa wanaagana airport na tukamuona bibi huyu akiwa na huzuni kubwa na kusikitika na machozi kuweza kumdondoka akitamani na yeye aweze kuelekea huko, lakini majukumu ya kikazi yameweza kumbana, imemlazimika aendelee kustay Tanzania ili aweze kufanya majukumu yake ya hapa na pale. E bana, Mama Zuchu kwa upande wake amesema kwamba anafurahia penzi hili japokuwa mtoto wake anapitia kashikashi nyingi kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake anasema ipo siku na imani kila kitu kitakuwa sawa. E bana, tukirudi kwa Mama Dangote, yeye kwa upande wake siku zote huwa anasemaga tu short and clear, na huwa anapenda sana aweze kueleweka. Kwa upande wake yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba siku isiyokuwa na jina itakuja tu na ukweli wote utakuwa wazi, na hiyo ndoa feki ambayo unayoizungumzia wewe kiukweli inachekesha sana. Embu tusubiri muda uweze kutupatia majibu. Na huo ndio ujumbe wa bibie Mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Snapchat akiweza kufunguka hivyo. Hawa watu wawili bwana ni maasidi sana. Sijajua wana matatizo gani au wana ugomvi gani kuhusiana na hilo swala zima, lakini wengi wameweza kufunguka kwamba Mama Dangote anamuona mtoto wake kwamba ni tajiri, ana pesa, lakini upande wa Mama Khadija Kopa anaona kama ni familia ya kimaskini. Imekuwaje mtoto wake akamuoa familia ya kimasikini? Lakini kwa upande wa Khadija Kopa anasema mimi nataka kuikomesha ile dhana ya kusema kwamba sisi matajiri tunaoa matajiri. Sasa mimi hii dhana nataka niikomeshe na isiwepo kabisa. E bana, mimi sina la ziada. Kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi naomba nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bana, bye bye.